Capital News tonight. The water situation improves in Dar es Salaam and Coast region after rehabilitation of water production plants at Ruvu Juu. The government is looking into ways to make local goods more competitive. And in sports, the Premier League board postpones the Tuesday NBC Premier League game between Simba and JKT Tanzania. Good evening. This is Capital News at 9:30. My name is Vanessa Victor. Let's get started with the national news. The Minister of Water, Juma Aweso, has said the water situation in Dar es Salaam and coast regions has normalized following rehabilitation work on the water production plants at Ruvu Juu in Kibaha Coast region.
Naitumia nafasi hii kuwashukuru task force ya wizara na DAWASA imekesha kuhakikisha kwamba wanarudi katika hali yao ya kawaida, na nimepita kujiridhisha katika maeneo ya pampu zinafanya kazi, lakini kubwa ambacho nachotaka kuwaambia DAWASA kwamba wana Dar es Salaam, wana Pwani hawana namna nyingine ya kutegemea zaidi ya DAWASA, na Wizara ya Maji ndio wenye jukumu la kuwapatia wananchi maji. Kwa hiyo kubwa, tusizoee shida za wananchi. Management isikae ofisini, ipite maeneo yote, kwa sababu tuna mikoa ya kihuduma kila maeneo, waende Tabata, waende Kibamba, waende Ubungo, maeneo yote, kwa sababu jukumu la msingi ni kuhakikisha watu wanapata huduma ya maji. Kwa hiyo twendeni tukatimize wajibu wetu, tusilete visingizio, twendeni tukatoe huduma, maji yapo na mitambo sasa hivi imerudi katika hali yake.
Kama halmashauri tunaendelea kulinda mto. Kwa mfano, tunajaribu sana kupunguza pressure ya mifugo kuja kwenye mto. Ukienda kwenye eneo la Msua hapo tunamalizia kutengeneza bwawa ambalo litahudumia zaidi ya mifugo 10,000. Kwa hiyo tunaitoa mifugo 10,000 kuja kwenye mto, tunapeleka kwenye bwawa.
Tena naye hapa ni kwa ni wesi, kwa sababu kwenye pampu inaweza ukadiri na pampu moja, lakini bado, lakini hapa ikipiga ina maana zile pampu zote unakuwa umesimama. Sasa kwenye maelekezo haya ndio tunafanyia kazi kuziboresha hizi, tuhakikishe kwamba zinapokuwa ziko hizi imara. Kwa hiyo maana angalau changamoto sasa ile ya down and up inakuwa inapungua.
2 days after residents of Mkiwa village in Ikungi district, Singida region, barricaded a road to pressurize the government to address the growing problem of elephant invasions, the Minister of Natural Resources and Tourism, Dr. Pindi Chana, has taught the village to address their grievances.
Kwa hiyo kuna swala la kutambua maeneo hayo. Lakini sambamba na hilo, ndugu zangu, tunakwenda kuongeza askari, tunakwenda kuongeza askari ambao watatusaidia kuhakikisha tembo wanarudi katika maeneo yao huko ndani ya hifadhi.
Kwa hiyo hii inaonyesha kuwa kuna ongezeko la matukio ya wanyamapori katika mkoa wa Singida. Aidha, takribani matukio ya wanyamapori wakali na waharibifu 162 yameripotiwa katika kipindi cha Januari mpaka Julai 2024.
Shauri kwamba tembo wale wakorofi ambao wanawinda watu, ukimfukuza naye anakufukuza. Serikali tungeomba ifanye utaratibu wa wale tembo korofi waweze kuvunwa, maana ni mali ya taifa.
Askari 18 wanaweka kambi hapa, ni jambo kubwa sana hili. Lakini askari hawa hawajaja mikono mitupu, kwa maana magwanda. Wamekuja na vifaa. Mheshimiwa Waziri hapa mpaka mabomu baridi yako hapa Mkiwa kwa ajili ya kuwasaidia nyinyi.
The President of Zanzibar and Chairman of the Revolutionary Council, Dr. Hussein Ali Mwinyi, has launched another market built by the government with a call to relevant authorities to ensure to allocate stalls to deserving traders and warned against property tax hikes.
Waambia vile vile kwamba tutawawekea mazingira mazuri, lakini tutawawekea viwango vidogo vya kulipa ili waweze kumudu kufanya kazi katika masoko kama haya. Kwa hivyo leo nichukue fursa hii nirejee niliyoyasema jana. Wafanyabiashara wote watakaokuwa humu wawekewe viwango vidogo vya malipo ili waweze kumudu kulipa.
Na la tatu, tuhakikishe kwamba wanapatiwa mitaji. Leo tunavyozungumza hapa, zaidi ya bilioni 96 zimetengwa. Mwanzo zilikuwa 31, mwaka huu wa fedha 46, lakini kuna marejesho katika ile ya awamu ya kwanza ambazo zinaendelea kutolewa.
Nichukue nafasi hii kuwashukuru sana na kukishukuru sana Chama cha Mapinduzi. Wakati wa zoezi hili linaendelea la miradi hii, Mheshimiwa Rais, tumekuwa tukipata mashirikiano makubwa, mimi na waziri mwenye dhamana ya masoko, lakini na mkuu wa mkoa na wakuu wa wilaya wote na wakurugenzi. Kila pahala tumekuwa tukipata mashirikiano. Hapa nimesema kwa mnasaba wa shughuli hii, lakini kwa miradi yote tumekuwa tukipata mashirikiano makubwa.
Ujenzi huu ni shilingi bilioni 24 milioni 336 laki 941 378. Fedha hizi zote tayari zimeshalipwa kwa mkandarasi, ambapo jumla ya certificate 7 ziliombwa na kuwasilishwa kwa malipo.
The High Court of Dar es Salaam Main Registry has dismissed an application filed by three citizens on a constitutional case opposing the Ministry of Regional Administration and Local Government to oversee the local government elections and instead to have the National Independent Electoral Commission oversee the elections.
Kwa mujibu wa utaratibu wa sheria zilizoko ndani ya nchi yetu, hakuna hiyo kitu inaitwa implied repeal. Utaratibu ni kwamba bunge linapotunga sheria huwa linatunga sheria likijua kwamba kuna sheria ambazo bado zinaishi. Kwa hiyo kama kuna sheria ambazo bado zinaishi na kama bunge linaona kuna haja hizo sheria kuzifuta, bunge huwa linaeleza kinagaubaga kwamba hizi sheria hizi tumezifuta.
Sisi hatujaridhika nao. Tumeona uamuzi ambao hauna mashiko. Hauna mashiko ya kisheria, hauna mashiko ya kimantiki na una mapungufu kadhaa. Kwa hiyo tutapitia huo uamuzi, tutaandaa sababu, tutapeleka mahakama rufaa. Ndio utaratibu ulivyo wa kisheria. Kwa hiyo tutachukua hizo hatua za kisheria.
Hii hukumu imetolewa Mahakama Kuu, naamini na matundu mengi na naamini haijakidhi haja ya tulikuwa tunakitafuta kwa kuzingatia ufafanuzi uliofanywa na jaji alipokuwa anajaribu kufafanua kwenye hukumu yake, lakini vile vile na yale ambayo tuliwasilisha hapa mahakamani. Msimamo wetu ni kwamba tutakata rufaa.
Political parties in Simiyu region have called on supporters to conduct peaceful campaigns leading up to the local government election on November 27th, 2024, whereby some candidates were seen taking forms to contest various leadership positions, with others returning their forms.
Nimewasikiliza, wamejipanga kimwili, kiakili na hata kimawazo kwenda kuwatumikia wananchi. Niwatoe wasiwasi, mwaka huu tunaenda kufanya kampeni za kisayansi. Na hao jamaa mimi nataka niwatumie salamu. Mwaka huu hawaokoti kitongoji hata kimoja.
Kazi kubwa tuliokuwa nayo ya kuhakikisha wagombea wetu wanateuliwa. Tutashiriki kampeni na tutahakikisha tutashinda. Awamu hii hakuna mtu atajikimbia kwenye uchaguzi, watakimbia wenyewe. Tumejiandaa kwa ajili ya uchaguzi na tunasihi wale ambao wanasimamia uchaguzi wahakikishe uchaguzi unakuwa huru na wa haki.
Jitahidi kadiri ya uwezo kuwaelekeza pale wanapokwama, hasa namna ya fomu, namna ya kuchukua fomu, namna ya kujaza fomu, wanarudisha lini. Tumepitishana nao kuwaelekeza kwamba zoezi limeanza jana mpaka tarehe fulani na itakuwa ndani ya muda huo wa kurejesha. Unapomaliza kujaza fomu zile unarejesha pia kwetu. Kwa hiyo tunaondolea hofu. Uchaguzi ni wa haki na wa huru kama ambavyo imekuwa ikifanyika. Kwa hiyo wasiwe na hofu ya aina yoyote ile.
More than 30 specialist doctors from regional hospitals in the country have set up a medical camp at Maweni Referral Hospital in Kigoma region to provide medical services, whereby the doctors have urged citizens to get health insurance so as to access medical treatment for various health problems.
Kuna watu mbalimbali ambao wanasumbuka na magonjwa mbalimbali.
Tunawashukuru hata madokta bingwa ambao wameliona hili wakapanga namna ya kutusaidia, maana kuna watu wengi ambao hatuna uwezo wa kufika kwenye hizo hospitali husika.
Lakini kwa ujio wetu ina maana watapata huduma kwa karibu, na tumejipanga tutafanya kazi kwa muda wote mpaka tutahakikisha tunawamaliza.
Wananchi wa Kigoma watapata huduma mbalimbali za kibingwa na za kipekee ambazo si rahisi kupatikana mkoani hapa. Huduma zitahusisha matibabu ya moyo, saratani, uzazi, mifupa, watoto, magonjwa ya ndani, magonjwa ya ngozi na vipimo vya mionzi. Lengo letu ni kupunguza gharama na usumbufu kwa wananchi.
The Minister of Transport, Professor Makame Mbarawa, has inspected the design of the Kaliua Mpanda 210-kilometer railway track that will be built at a cost of 379.3 billion shillings.
Baada ya maboresho yatakayofanyika, reli hii itakuwa inakwenda masaa karibuni kilomita 70 kwa saa, ambayo itakuwa inaenda masaa mangapi? Matatu. Kutoka Mpanda mpaka hapo tutakuwa tunaenda kwa masaa 3.
Kutokana na mvua kubwa za El Nino zilizonyesha msimu wa mvua uliopita, barabara kutoka Kaliua kwenda Uyumbu kwenye kambi kuu ya mkandarasi ilijaa maji na kufungwa kwa zaidi ya miezi miwili na nusu, na hivyo kuzuia upelekaji wa nyenzo, vifaa na mitambo ya kazi mawandani.
Itatusaidia kupitia biashara, kwa sababu pakiwa na uboreshaji wa reli ndivyo na biashara hivyo sisi wanawake, kama mfano wa kusafirisha samaki kwenda Tabora, kwenda Mpanda ni vyepesi sana.
Residents in Dar es Salaam have commended the decision made by the regional commissioner a few days ago to allow motorists to use the express bus roads as part of measures to reduce congestion in the city.
Ni kweli tunashukuru barabara tokea imefunguliwa, sasa hivi kidogo tunatembea kwa unafuu, foleni imepungua. Isitoshe tunawasihi madereva wenzangu, tukifika sehemu za zebra, sehemu za roundabout, inabidi tuwe makini, kwa sababu sehemu za zebra kuna watu watembea kwa miguu wanavuka, kuna vilema, kuna vipofu wanatembea humo humo barabarani. Kwa hiyo tukifika sehemu za zebra lazima tuwe makini sana.
Kwa kusema kweli, tangia wizara imeruhusu barabara itumike, watu wengi hawazingatii sheria. Kila mtu anapita kwa jinsi anavyojisikia yeye. Yani ule umakini wa barabarani umekuwa mdogo sana, ajali zimekuwa nyingi. Kwa hiyo tunaomba waje watoe elimu ya usalama barabarani.
Kwa kweli naona kwamba Mtongani sasa hivi imebadilika, sio kama Mtongani ya miaka ya nyuma. Kuna mabadiliko makubwa sana kwamba Mama Samia kwamba kajitahidi kubadilisha baadhi ya maeneo, kwa sababu hata kama Mtongani ambaye aliweza kupita miaka ambayo iliyopita karibu mitatu, akishapita leo anapotea. Kwa mfano kama sasa hivi ukiangalia kwamba barabara yetu ya Mbagala, foleni zipo, ni changamoto tu ambazo kwamba ni ndogo ndogo, sio kama miaka ile ambayo ya nyuma. Unaona bwana. Kwa hiyo sasa kwamba tunashukuru sana baadhi ya sehemu kwamba zimebadilika na kwamba kuna mambo tu ya kisasa kwamba ambayo yamejitokeza kwamba imebadilika Mtongani, Mbagala, wapi, unaona bwana. Kwa hiyo tunashukuru.
And that is the end of the national news. Business news is up next. And now in business news. The Minister of Trade and Industry, Dr. Selemani Jafo, has said that in order to make locally produced goods more competitive, the government is looking into the possibility of coming up with procedures that will reduce imports of products that can be manufactured in the country.
Kwamba ikiwezekana tufanye kila liwezekanazo tuzuie sasa uingizaji wa bidhaa ambazo kwa kiwango kikubwa zinazalishwa hapa nchini. Kwa mfano mabati, sasa hivi ukiangalia mahitaji yetu na uzalishaji, sasa uzalishaji umekuwa mkubwa.
Katika moja au nyingine, manake tuna kila sababu kama nchi, kama serikali, tutaangalia jinsi gani ya kufanya bidhaa za ndani zipate soko kubwa, na mwisho wa siku ni kwamba vijana wetu waweze kupata ajira. Pia kufanya expansion, upanuzi wa kiwanda hichi sasa, manake itakuwa na eneo lingine sasa la uzalishaji wa mabati mengine ya rangi, ambapo tunakumbuka kwamba hii mwanzo ilikuwa ni changamoto kubwa sana, lazima bati hizo zitoke nje ya nchi.
Making, as I said, this is aligned with the latest technology, and with the new technology there will be reduction in the cost of production also, so which will help us reduce the cost. But another thing, we need to understand that quality has a cost, right? And all our products are long lasting, and certainly when you talk of quality as a cost, but certainly there will be reduction in a cost because this line is very efficient line. So whatever product what we are producing, going to produce from this line, will have quite reasonable rates for the market.
Kubwa muhimu ambalo wamekuja kuona ni kiwanda chetu kipya cha kutengeneza mabati ya rangi ambacho tumeanza kujenga mwaka jana mpaka mwaka huu mwishoni tutategemea kitakuwa kimemalizika, na mpaka mwakani kitakuwa tayari. Tutaanza kuingiza bidhaa za rangi ambazo zitakuwa zimetengenezwa hapa hapa kwetu nchini Tanzania, na zitaongeza ufanisi, lakini pia upatikanaji wa mabati ya ubora wa hali ya juu.
Tanzania Revenue Authority TRA and Tanzania Investment Center TIC are implementing a plan that aims to bring about revolutionary changes in the business environment in the country.
Na sera bora za uwekezaji ambazo ziko sasa tumeshazi communicate, tumeshawasilisha kwa ajili ya wawekezaji wa ndani. Sasa ni zamu ya wawekezaji wa nje. Tunawakaribisha ile siku ya tarehe 31 kwa muda ambao umepangwa.
Baadhi ya maboresho yatakuwa yamefanyika kwenye upande wa kodi, lakini maboresho mengine yamefanyika kwenye sekta zinginezo. Kama mnavyofahamu, kituo cha uwekezaji pia kina huduma zinazotolewa mahali pamoja ambazo zinajumuisha taasisi mbalimbali za serikali. Kwa hiyo wakuu wa taasisi hizo pia wamealikwa kushiriki kwenye kikao hicho.
And Tanzania Bureau of Standards has called producers and entrepreneurs to participate in the exercise aimed at coming up with international standards that end on October 30th of this year that aims to enable them to access international markets.
Labda LATRA watakuwa ni sehemu. Labda kama tunaandaa viwango vya chakula, hatuwezi kuwaacha wadau mbalimbali, watu kutoka Wizara ya Kilimo, Wizara ya Afya, vyuo vikuu na maeneo mengine. Labda tunaandaa viwango vya hata bidhaa za chakula au bidhaa nyingine zozote, na wadau pia wale wazalishaji wakubwa au na wengine wote tunawaalika. Lakini katika uandaaji wa viwango watu huwa wanaruhusiwa kushiriki pale ambapo wanataka kushiriki kutokana na interest zao na kamati husika.
That is all for the business news. We'll be back with sports after this short break. And now in sports news. The Premier League Board has postponed the match between Simba and JKT Tanzania following JKT's accident.
Kwa hiyo sisi tunachokifanya pindi wachezaji wetu watakapokuwa wamerejea, wamekuwa katika hali nzuri, ni kufanya maandalizi kwa ajili ya hiyo michezo mingine. Kumbuka hapa katikati nadhani ilikuwa baada ya mechi hizo za tarehe 4 5 ligi isimame mpaka tarehe 24. Kwa hiyo hatujajua kwamba hizi mechi zilizoahirishwa zimeahirishwa mpaka lini na hiyo tarehe itapangwa kwa wakati gani.
Hassan Mwakinyo will return to the ring on November 16th to defend his WBO title against Tony Rashid.
Ananiambia ukishindana na mpinzani huyu atakutoa kwenye namba 19 kukupeleka kwenye namba 5. Mimi nitafanya hivyo, haijalishi ni mlemavu, haijalishi jicho moja alioni, ninachotakiwa mimi nishinde ili niweze kusogea, kwa sababu nikipoteza pia yeye anakuwa bingwa. Umeelewa? So nimejiandaa kwa hilo na utayari nalo. Ukisema kuwa sifa sawa, hatuwezi kuwa sifa sawa kwa sababu mimi ni namba 1 Afrika. Kwa hiyo kama mimi namba 1 Afrika natakiwa nipigane na namba 2 Afrika? No, sio kweli. Ni kwa sababu wao wenyewe wana vitu vyao wanavyoviangalia ili bondia awe amequalify Kumchallenge mtu.
Nimejiandaa vizuri, maandalizi so far so good, yapo vizuri mpaka sasa hivi. Kilichobakia tu ni mazoezi madogo madogo ambayo naendelea kufanya kwa ajili ya kwenda kukamilisha pambano langu siku ya tarehe 16.
And that sports item ends our news bulletin. On behalf of everyone who worked to bring you this bulletin, my name is Vanessa Victor. Thank you for watching. Have a good night.